Hasham Baba Askofu Mkuu, Baba Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Chini ya mwezi mmoja tulikuwa hapa tena. Mwezi uliopita nadhani kwenye tarehe 26 tulikuwa hapa kumsindikiza tena ndugu yetu mwingine Mzee Egfried misionari, na leo tena namsindikiza misionari mwingine ndugu yetu Bernardin Peter Hans. Ndio maana nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia huyu ndugu yetu. Ndugu yetu aliishi maisha ya mfano, mfano kwetu sisi shirika, mfano kwa wale ambao alikutana nao. Alikuwa mpole, nyenyekevu, mwenye imani kubwa. Alikuwa ni mtu wa sala, alikuwa ni mtu aliyependa watu, huwezi kumuudhi hata mara moja. Ukikosana naye basi wewe una shida. Alikuwa baraka kwetu kama shirika, nadhani alikuwa baraka kwa kanisa pia. Basi leo tunapomwaga tujifunze yale mema aliyoyatenda, mfano mzuri wa maisha aliyoonyesha akiwa hapa duniani, tuyaishi, tuyaige pia. Ndugu zangu, neno moja tu litabaki katika maisha yako, ulivyo navyo havitabaki hata mara moja. Siku za mwisho, kama ulikuwa mtu wa sala, utaendelea kusali, ile imani itabaki, utaendelea kusali. Tuwe watu wa sala na tuonyeshe maisha yetu ya sala kwa kumpenda Mungu na kupenda wengine. Lakini pili, nimshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kushirikiana nasi kumwaga ndugu yetu. Daima yeye yuko tayari kushirikiana nasi mara kwa mara. Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana. Pia kwa namna ya pekee nishukuru wakuu wa mashirika na wawakilishi waliofika kwetu kushirikiana nasi kusherehekea maisha ya ndugu yetu na kumwaga ndugu yetu Bernardin. Lakini mapadre walioshirikiana nasi, wengine kutoka majimbo mbalimbali, kutoka Mahenge, tunawashukuru sana. Tunashukuru pia watawa wote mliokuja kushirikiana nasi kumwaga mtawa mwenzetu, asanteni sana, tuendelee kumwombea. Tunashukuru pia mwakilishi wa ARSAT, umoja wa watawa wa kiume wa Tanzania. Tunamshukuru pia kiongozi wa mapadri jimbo la Dar es Salaam. Kwa namna pekee tunamshukuru paroko parokia Msimbazi na viongozi wote wa parokia hii pamoja na parokia wote kushirikiana nasi tupa nafasi hii kuwa hapa kuandaa ibada hii, na kwaya imeimba vizuri kumsindikiza ndugu yetu wote, nawashukuru sana. Lakini pia kwa mkono wa pole mliotupatia nawashukuru sana. Tunawashukuru pia Ufrada. Ufrada ni umoja wa Francisco hapa Dar es Salaam, tunawashukuru sana kujiunga nasi, kuwa pamoja nasi. Tunawashukuru pia wa Francisco wa Sekulari waliojiunga nasi kumwaga ndugu yetu pamoja na Vifra, vijana rafiki wa Mtakatifu Francisco. Tunashirikiana. Tunawashukuru pia kwa wale waliowakilisha serikali walioshirikiana nasi, tunawashukuru pia. Tunashukuru wanafunzi wa zamani wa Maua, naona baadhi wako pale nyuma, kushirikiana nasi mara kwa mara, wanakuwa pamoja nasi katika mazuri, katika shida pia. Asanteni sana. Nashukuru kikundi cha Padre Pio, daima pia wako tayari kushirikiana nasi katika shida, katika raha na kushika pia mkono wa pole. Tunawashukuru sana. Tuwashukuru pia kwa namna ya pekee vyombo vya habari mbalimbali ambao wamekava tukio hili, tunawashukuru pia. Na niwashukuru ndugu zangu wa Kapuchini kutoka sehemu mbalimbali, wako la usafiri kutoka mbali sana kuja kushirikiana pamoja kumwaga huyu ndugu yetu Kapuchini mwenzetu, Ndugu, asanteni sana. Mwisho, kwa namna ya pekee kabisa, najua ni msiba wetu kama kanisa, ni msiba wa shirika, lakini kwa namna ya pekee nimpe pole ndugu yetu Isidore, mwanashirika mwenzetu Isidore aliyetoka hapa sasa hivi, ambaye amefiwa na huyu kaka yake, ni kaka yake wa damu. Kwa hiyo tunampa pole sana na ndugu zake ambao wako hapa. Kwa kweli walikuja kumtembelea na aliweza kumkuta akiwa hai. Bahati mbaya au nzuri, Mungu akamchukua bado wakiwepo, na wameweza pia kushiriki kumpumzisha na kumwombea. Tunawapa pole sana wanafamilia na tunashukuru, ilikuwa kama mpango wa Mungu kwamba walikuja kumtembelea na Mungu akamuita wakiwa hapa hapa na wakashiriki kumpumzisha. Nashukuru Mungu, ilikuwa kama ni mpango wa Mungu. Tunawapa pole, tunashukuru pia kushirikiana nasi. Basi ndugu zangu nyote kabisa niwashukuru kwa kushirikiana nasi kumwombea huyu ndugu yetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.